Yes, of course, habari ya TFF ama taarifa kwa umma ya TFF ambayo wameitoa kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuiwasilisha jana mara baada ya kutamatisha mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans ikimkaribisha JKT Tanzania katika uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, mechi ambayo ilichezwa saa 1 kamili na kutamatishwa saa 3 huku magoli yakiwa 5-0, ambapo wachambuzi wengi wameongea. Lakini pia mara baada ya kutamatisha mechi hiyo, kuna barua ambayo binafsi ilitoka, ningependa kukusomea hapa kupitia Rich Media. Ni sehemu pekee ya kupata habari ambazo zenye ukweli na hakika takriban 100%, na nisikize kwa umakini zaidi. Taarifa kwa umma kutokea TFF. Klabu ya Yanga Africa, Young Africans iliyo ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa mchezaji Gael Bigirimana. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Bigirimana alifungua kesi FIFA kuhusiana na malipo ya usajili sign on fee. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekelezwa hukumu hiyo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Iwapo klabu inataka kuvunja mkataba na mchezaji au makocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu. Baada na hapo, Mchambuzi Jemedari Said kutoka EFM amejaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kutafsiri barua hiyo. Nisikilize kwa umakini kupitia Rich Media. Tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop. Ukisoma ili andiko la TFF paragrafu ya 5 utaona sehemu eti TFF naona wamewafungia Yanga kufanya usajili wa ndani Kalagabao. TFF wanapata wapi nguvu kuwafungia Yanga kwenye jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine wao wameshiriki kulitenda? Bigirimana alikuwa analalamika kuhusu jina lake kuondoshwa kwenye usajili wa Yanga bila yeye kujua. Usajili umefanywa na virabu na kuidhinishwa na TFF. Bigirimana alipoenda TFF kuuliza kama kweli jina lake limeondolewa miongoni mwa majina 12 ya wachezaji wa kigeni, TFF walimnyima ushirikiano kupitia msimamizi wake Bwana Constantino ambaye alisafiri kutoka Burundi kuja Dar kuonana na TFF kutaka tu kujua kuhusu hilo. Leo ameshinda kesi FIFA juu ya hilo baada ya kuondolewa kwenye usajili kimazabe, na TFF wanajua hilo, eti wanasema wamefungia Yanga usajili wa ndani. Hii nchi ngumu sana. TFF ilihusika kwenye usajili uliosumbua wa Tuisila Kisinda kurudi Yanga kwa mkopo, usajili wa mkopo feki wa Lazarus Kambole kwenda Uganda kutoka Yanga, lakini Kambole alikuwa hapa hapa Bongo. Leo TFF wanawafungia Yanga heti na wao wanapata wapi nguvu hizo? Kwa kuwa FIFA wamewafungia ndo watajifichamo. Wana Pitiamo. Misemo hiyo. Yes, Yanga mwaka huu wanafungiwa mara ya pili, lakini ni klabu ya pili kufungiwa na FIFA kwenye masuala haya ya Tanzania na msimu huu. Tafsiri yake ni pana. Yanga wanaonekana kutokuwa makini na mikataba ya waajilia wao wa nje, wakati wa kuivunja wanashindwa kesi ya pili. Wanafanya mambo ya kienyeji bila kufuata kanuni na taratibu za FIFA. Yanga inasemekana walikubaliana Bigirimana kumpa dola 100, yani 180K kama signing fee ya miaka miwili, mshahara wa dola 10,000 kwa mwezi, usajili wa nyumba na usafiri na nyumba Masaki. Wakampa dola 50, akawa anadai dola 130K. Walipoona aendani na walichokidhania watapata ugogoroshi, ndio ukaanza mpaka kufikia FIFA. Uzuri alikuwa analipwa mishahara na mambo mengine, ila hayupo kwenye usajili bila kujua kwamba hayupo. Niliwahi kuongea na meneja wake alipokuja hapa na timu ya taifa ya Burundi, wakafikia hoteli ya Seascape aliyokuwa pia meneja wa Burundi Nation Team. Nilijua kuhusu kesi na mwenendo mbaya kati ya pande zote mbili. Swipe uone utambulisho wa Gharib Bigirimana siku ya uchaguzi wa Yanga, halafu kumbe hakulipwa pesa yake yote ya usajili. Habari hii imezua gumzo kwelikweli na ime take over na imechukuliwa be serious kwelikweli, na ningependa kusomea baadhi ya comment za wadau ambazo wenyewe binafsi wamefunguka kiutani kwelikweli. Fadhili Kamugisha amesema acha hasira sasa, haya mambo ya ndani, chambua kipute cha jana basi, vipi kuhusu zile tano? Noeli Mashua akasema kama hapa hawajafungiwa usajili watu wanakula tano tano, wakisajili hawa wataharibu ligi yetu, watu wataanza kupigwa 10. Asante TFF kwa kuliona hilo, bora wabaki hapa hapa kwenye tano tano. Mechi ya Magoli anasema haya mambo sio ya ajabu kwenye soka, Wydad na ukubwa wake kila mara wanafungiwa, hata sasa wamefungiwa tena. Je, unalijua hilo ndugu mchambuzi? Bwana, sasa zimekuwa ni comment za wadau. Sasa zimekuwa komenti ambazo ni tunasema kwamba za kumpinga Jemedari Saidi. Kwa upande mwingine amesema kwamba Yanga wameonewa, so imekuwa ni kama Yanga na TFF wamekula njama fulani. Acha comment yako chini, mtazamo wako ni upi? Nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Naitwa Presenter Richie.